So hello guys, welcome back. Today I will teach you a lesson of how to, or rather, I will try to explain much about why people should give without expecting something back or without expecting to be refunded. Well, I want you to understand that I was with another friend of mine sometimes back, that is 20, I think 2020, 2020, 2019 over there, somewhere in Mwihoko, while I went where I was actually doing some mjengo. Huyu msee anaitagwa Barasa, by the way, sitamficha. Huyu msee alikuwa mzuri sana kwangu. Okay, we were friends. Alikuwa ametoka Kisumu. We were very good friends with him. Kwao ni Kisumu, hapo karibu na shule, hapo karibu na sorry, Kakamega. Kwao ni Kakamega, hapo karibu na Masinde Muliro University. So guys, huyu msee tulikuanga na yeye tukafanya vitu pamoja, mjengo nini nini. Nakumbuka siku moja akitaka kuhama alipigiwa simu na bunda yake, sijui ni bunda yake ama watu wao. Akapigiwa simu, the man was called by phone and it was 2020, na ilimbidi aende home kwao. So guys, huyu msee alienda home. Msee wa mjengo, hadi nyinyi mnaelewa wasee kaa sisi, what we normally do is this: you save a little bit of your money that you get. Na wasee, wacha niwaambie kitu moja, don't ever say that you will save. Save the actually the 10 that remains, but usisave ulale njaa. Hiyo nayo si utajiri. Well, the guy was saving. I'm sorry for that interruption. The guy was saving, tulikuwa tunajisavia, that is in simple. Alikuwa amesave kitu kama 700 na sasa hiyo gari ananiambia kwao sijui nini ni pesa mingi, alafu inafaa anunulie mtoi vitu na mama yake sijui amempigia simu, by the way, amemwambia she's going somewhere and the man have to settle it back at home. Sikuwa na otherwise guys, ilinibidi nimeenda nikamkopea pesa kwa chama ingine nilikuwa. Huyu mwanaume juu mimi nilikuwa namtrust na hadi sasa namtrust, is best friend of mine. Alikuwa thankful sana. Finally akaenda kwao, the man went. Sasa guys, the point is here. After kuenda akanipigia simu, nimefika nini nini, nikamwambia hata ukipata hiyo pesa utanipea, lakini ukikosa don't mind. Yeye maybe akaenda siku kidogo sana, maybe alikosa. We ini, corona ikakam, ni kugumu ase. Huyu msee mi hata sikudai kumuuliza, I gave him 2000 only. Nikabaki nikang'ang'ana pale pia mimi na kulipa hiyo deni because he was my best friend actually, that's the truth. So guys, nikabaki hapo nikang'ang'ana kulipa deni nini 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 kidogo kidogo mpaka 2021. So the point is here, I want you to understand the real thing that will make you or should make you give a person without respecting back. Mimi niko na girlfriend. Girlfriend wangu, okay, I had, sasema niko naye, I had that girlfriend of mine. Tulikuwa tumejuana naye kutoka home. Sasa anasoma Masinde Muliro University. The guy called me on her phone. Tukaongea, nikamwambia, "Hey manze, I need to come to where you are." Kaniambia, "No problem babe." Kamuuliza, "Are you sure?" "Yeah, you can come." Hey manze. Well, mi naye ni nani? I got for a shift. Nikapata tudo kidogo yenye nilipata, then I traveled to Kakamega at Masinde Muliro, that is that area. Manze kutravel.
Nikaenda, msichana akanikujia stage, tukaenda tukapika, tukaingia kwa nyumba, tukapika, nikaingia kwa shower, nikaoga vizuri. Hey, the guy was very lenient, akaniambia, "Hey, sasa Deno, nimekumiss, tukule, we need to go and sleep and rest." Manze. Wadau, I came to see what I've never seen before. Mimi kitu ya kwanza ndio uone mimi nilikuwa mjinga. I've never asked myself, naingia hii nyumba kama nani? I've never paid rent na sijui rent maybe inalipwa aje. But me, by the way, kulingana na mimi nilijiambia mzae wake analipa. Wah, si ni pale Kisumu. I mean Kakamega. Kwa ploti. Mi nimelala, ndio huyo, ndio huyo. Saa 6 nikasikia mlango unabishwa, my friend. You can imagine mlango inabishwa na saa hiyo it's somewhere that you have never gone. Actually, it was my first time to go there. I have never gone. I don't know the land terrain. Wa sema kustuka. I thank God. Sasa mi I'm shocked, babe. Ni nani? Fungua mlango basi. Kumbe the guy ako na boyfriend mwingine. Mi sitasema huyo msee ni mbaba because hata kama ni mzee kidogo kuniliko, maybe ni msee wa 30, 32 years hapo. Wa msee actually ako 35, kitu kama 35 years. Jibaba liliingia kwa hiyo nyumba manze, jibaba imeunga. Unaona hii imeshikanishwa hapo, mikono yangu ni kama yeye sasa yake moja jo bana. So what happened is that I was to shout, but sasa nikajiambia, ah, mi ni mwanaume, ndio nicheke ama nini? Ni mwanaume, I have to wait. Wa si sasa ameanza vurugu. Sasa hiyo ni saa almost saa 6, saa 7 hapo ikielekea ya usiku. Msee ameanza vurugu. Nini unafanya nini kwangu? Sijui ni mimi ndo nalipa rent, bado unaingia kukaa kwa nyumba yangu. Wa it's true by the way, kama yeye ndo alilipa rent, sikufaa kuingia kwa nyumba yake. That's true, eh? Wa nikapiga kelele, ikapiga kelele. On the same night, immediately huyu msee ameanza sasa kuchukua kisu. Huyu dem alipiganga nduru. Ndio nisindungwe. Anything can happen there, manze. I really remember they felt bad. It was pathetic anyway. Anyway, I don't care. Mi nani nani? Mi sikuwa naogopa kukufa by the way. Utigani ni mjinga. Well, nilipigwa na ile kashock kidogo, yes, but hapo nilikuwa nimeona tu either mi nimwekee andunge mikono kabla anidunge wapi? Roho. So I was like, what can happen? What could have happened to me in case the guy could have decided to? Manze, kumbe wase wengi wametoka kwa ploti. After wamesikia those tenant, after manze wamesikia kelele nini nini, wametoka kwa ploti. My friend, sema nani niliona? Barasa. I started crying there there. Kumbe Barasa knows all this story, anajua huyu msichana, anajua huyu boy. Barasa ndiye caretaker kwa hiyo ploti yenye niko. Barasa ni nani? Huyo msee nilijenganga thao 2 kutoka wapi? Nairobi, mahali kunaitwa, I mean Kiambu, mahali kunaitwa Mwihoko. Then the guy was so lenient, akashtuka sana. What could you be doing here? It was a surprise. Manze msee, sikukufa. I was not harassed. Alisema kama ni huyu, it's either you kill me or you kill us too. Achana na yeye, akanichukua manzee. Hiyo aibu iliingia by the way, nikaingia kwake, nikaenda nikakaa. Huyo boy wakabaki na huyo dem. Mi sikuongelesha dem vibaya ati nini nini, maybe you know. Wah, wakabaki wakaongea na huyo dem. Mi asubuhi nimeamka sasa Barasa alafuta kwenda naye kwa nyumba, akaniulizia maswali, how did you came here? Mi sikuwa na namba yake by the way, I lost it kwa ile simu yangu ya kitambo. I couldn't even imagine the man kama angekuwa huku. I was like, oh my gosh, what could have happened in case?
But the real story, or rather the main point here is, wale machali, kama unajua ulipi nyumba, before that, if were it not because I was knowing Barasa there, I don't know what could have happened to me. Kama tuliachana na huyu Barasa, hiyo mwihoko kama nimemwambia sina pesa na nikakataa kumpee, maybe angeignore ama amesema hata anijui definitely. Secondary, manze hao wase.